Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mambo vipi bro?
Fresh inakuaje sasa?
Harakati vipi?
Harakati mzuka kabisa, niambie.
Sasa unapata hamasa gani kwenye matukio makubwa kama haya ya kuwakumbuka wasanii na kujaribu kuwapa nguvu?
Hamasa ninayopata ni kwamba natakiwa kwamba nitengeneze cha kwangu ambacho kipo bora zaidi, niweze kuingiza katika taifa langu na taifa langu baadaye liweze kutambulika ndani na nje ya nchi kwamba kuna mwigizaji bora ambaye Afrika ametoka Tanzania, anafanya kazi nzuri, tunatakiwa tumshirikishe na sisi.
Kama watu
Ndio hamasa iliyopo. Ukipata hamasa utengeneze kizuri. Ukishatengeneza kizuri, kuwa na matamanio ya kusonga mbele. Usiwe umepewa zawadi ukabweteka, kesho na kesho kutwa tuone kama hata umemshirikisha hata nanili hata mtu wa South Africa tu kwamba katika kazi yako. Hii inakuwa sio hamasa tena. Kwa mimi napata hamasa kwamba ya kuzidi kutengeneza vitu vizuri, kuwa creative katika mambo kama haya, ili kuweza kufanya kwamba hata watu waliko nje wa admire. Inawezekana kabisa. Kama leo wewe unamkubali mtu ambaye labda Shahzadi, kupitia tu yani filamu ambayo inatafsiriwa, anaalikwa anakuja hapa. What about Tanzania people? What about artist people ambao wanatoka Tanzania? Unaona? Lazima na sisi tufanye vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo na sisi tutoke hapa tualikwe kule, na inawezekana. Sisi tuna vipaji sana.
JK Comedian, uogopi mwisho wako? Labda pengine watu wamekuwa wamekuzoea sasa kwa staili hiyo. Ni nini ambacho unabuni upya zaidi kuendelea kuwakamata?
Mimi siogopi mwisho wangu kwa sababu ninaamini kabisa sipo kwa ajili ya kumuigiza Mheshimiwa Jakaya peke yake. Mimi nataka niigize ikiwezekana marais wote wa dunia. Ushajua, na nina uwezo huo na ninaufanya hivyo kwa sababu mimi nadili na current people. Kwa hiyo hamna mwisho wangu mimi haupo. Nadili na watu ambao kila siku na leo kila siku Tanzania inachagua wa viongozi wapya. Kwa hiyo utaniambiaje kwamba naenda kuwa mwisho? Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya kuwepo mwisho. Mimi nadili na current issues na current people ambao akibadilishwa huyu mimi huyu namwacha namfuta kwa huyu hapa. Tulikuwa tukiwaigiza kina Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makamba, lakini nowadays ukimuigiza mbele za watu, watu hawawezi kustuka kwa sababu muda wake ulishapita. Tulikuwa tukimuigiza labda ndugu zangu, kwa kumiigiza labda Mheshimiwa Tibaigana ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa sauti yake, lakini nowadays ukimuigiza hayupo. Sasa ile hali ya kubakia na sauti moja na kufanya vile vitu ndio unautengeneza mwisho wako.
Kiongozi gani unashindwa kabisa kumuiga?
I say hamna kiongozi ninayeshinda kumuiga kwa sababu kama nilivyosema kwamba nilishaitwa katika mkutano wa hapa Dar es Salaam wa viongozi wa SADC wa nchi za Afrika, na nikapewa condition kwamba niwaigize marais wa Afrika na nikaweza.
Bashar al-Assad unaweza ukamuiga?
Sasa nani anaweza wa Afrika Mashariki tu.
Bashar al-Assad.
Ndio maana nikasema kwamba mwisho wangu bado, kwa sababu kila siku naendelea kuwaigiza viongozi ambao wapo katika Afrika. Afrika ni kubwa, au unazungumzia Somalia, unazungumzia labda sehemu mbalimbali kadha wa kadha. Unaona ni kubwa sana Afrika. Unaona, kwa hiyo unazungumzia Misri, unazungumzia wapi? Sasa hao wengine inahitajika kupata hata Kiarabu kidogo. Unaingia chimbo, unaingia rais wa Fransa, rais wa nini sasa nini hivi na hivi, unaingia chimbo, unaangalia kwamba okay, natakiwa nijifunze Kifaransa, natakiwa nijifunze Kiarabu. Kwa hiyo huku ndio kutanua mwigo wa kutokuwa mwisho. Lakini kama kila siku mimi nitakuwa namuigiza Jakaya Jakaya Jakaya, mtanichoka. Japo kuna Watanzania ambao hawamfahamu, hawajui kwamba kuna watu wanaweza kuigiza sauti kama hivi.
Familia yake ama Jakaya mwenyewe hajawahi kukufuata labda kutaka chochote kile ambacho pengine wewe unachofaidika nacho kidogo, labda percent fulani?
Hapana, ila anapenda sana na ninavyofanya hivi, na napenda sana kuweza kumconsult. Sasa hivi nina filamu ambayo nilimuigiza yeye, unajua, lakini kumuigiza yeye ni muigiza kutokana na kwamba kuangalia maendeleo ya Tanzania, sababu mimi siwezi nikamuigiza Jakaya kwa mambo mengine yoyote yale. Nitaigiza tu kwamba maendeleo ya Tanzania yakoje, nini na nini na nini, bila kujali ni rais gani alikuja akafanya hivyo vitu. Kwa hiyo I'm playing kama president na hawawezi kuja kusema kwamba labda tunataka percentage fulani na nini na nini. Hajafikia huko mheshimiwa.
Bwana mwenzako ambaye naye alikuwa anaigiza sauti za Nyerere, Steve Nyerere, lakini yeye ni JK Comedian pamoja na kuwa anaweza kufanya vyote vyote. Hivi karibuni amekuwa amekumbwa na maneno mengi kidogo kutokana na pengine labda na maoni yake anayotoa na masuala mbalimbali yanayotokea kwa jamii na kuonekana kama anakosea njia hivi. Ulishawahi kumshauri labda pengine hususan ile comment yake kuhusiana na Ommy Dimpoz na mengineyo ambayo yanatokea hivi? Ulishawahi kumshauri bro vipi?
Lakini uangalie na mtu mwenyewe kumshauri. Unajua kuna vitu vingine, kuna mtu ambaye anajua zaidi, Na kuna mtu ambaye anajidai anajua zaidi. Sasa hapa sijajua nimweke katika kundi gani. Ila ushauri wangu mkubwa ni kwamba tunapotaka kuzungumza kitu kwa Watanzania wote, awe msanii sio msanii, tusikurupuke. Kwa sababu mimi na professional leo hii mimi ni administrator. Mwingine na professional yeye leo hii labda ni mfanyabiashara. Kwa hiyo mimi aweza kaniingilia labda mfanyabiashara akasema labda sasa hivi labda nanili labda biashara, unajua mimi ni daktari afu nasema kwamba biashara unajua zimeshuka sokoni kwa sababu kwamba kuna inflation. Inflation, wewe daktari, inflation unaifahamia wapi? Wakati wewe mambo yako ushasomea ni kuchoma watu sindano. Kwa hiyo tusiingilie professional za watu. Unajua? Tusiingilie professional za watu. Unataka kumfuata mtu kwa hali ya kawaida tu, hapa akwambia wewe labda unataka kiki kwa kile ili uonekane kama umemshauri. Mimi sipo kwa ajili ya kumshauri mtu, nataka niwashauri wote tu kwamba tusiweze kuingilia professional za watu. Mimi kama mimi leo hii JK nisitamani kesho kuta mkanikuta mnaimba taarabu. Unakuwa unachanganya watu brother. Leo hii kesho kuta utakuta eti mimi naingia kwa labda Man Water sijui na nini natengeneza beat. Unachanganya watu na mix. Baki katika yale lakini uboreshe siku hadi siku ili watu wasikuchoke.
Shukrani sana bro.
Asante sana Gangana. Poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.